Niwatakie watu wote waje tuungane pamoja tuweze kuparticipate kwa hii exercise. Wazazi walete watoto wao hapa hapa Bondeni waweze kuchukua ID. Siku ya kesho tutakuwa pale Al-Rahma opposite Mercy Mission Hospital kwa kiwanja yao pale. Mtu akisikia Al-Rahma kwa sababu ni msikiti asione kama ni Waislamu peke yake. Hata kwa ndani ya msikiti tutatumia kiwanja yao na tutafungua gate itakuwa wazi. Hiyo tunataka tuserve wale watu ambao wanatoka area ya hapo Ngala Estate, Shah Estate na Kurude Town, wanaweza kuja hapo hivyo ndani tuweze kuwashughulikia. Then the next step tutatoka hapo tuende CBD Town pale opposite msikiti, kuna kiwanja mzuri hapo pale Supreme Pharmacy, tuweke pia hema hapo ili wale watu ambao kwa within area town, sokoni, wanabiashara wote ambao hawana vitambulisho waweze kuja kupata kitambulisho kama hii. Kwa hivyo twa Fadhili Msuri, MCA Biashara Ward, na leo ni siku ya muhimu sana kwa vijana na kina mama wote kwa ujumla. Kama mnavyojua, kitambulisho ni haki ya kila Mkenya, na watu wetu wengi wamekuwa wakipata changamoto sana wakati wanaenda kuapply vitambulisho, mambo wanaambiwa sijui lazima uende vetting, wengine hawana makaratasi na wengine hata hawajui mahali ofisi ya kuchukua kitambulisho iko wapi, sababu wengi ni watu wa mtaa. Hiyo mazoea na ofisi ya serikali hawana. So mtu unapata mtu alikuwa amefikisha 18 years anashindwa ataanzia wapi. Mzazi pia anashangaa ataanza kusaidia mtoto wake kivipi. So wakati rais alitoa vetting, na tunampongeza sana mheshimiwa rais wetu, hiyo vetting ilikuwa pingamizi kubwa sana kwa haki ya watu wetu, kwa sababu as long as wewe ni Mkenya una haki ya kupatiwa ID bila masharti mingi, as long as uko na documents ambazo zinafaa. So vile alitoa hii vetting, tukaamua kama viongozi kutake advantage ya hiyo wakati, na tukazungumza na idara ya registration, tukawaambia kuliko kuketi kwa ofisi kungojea watu wakuje kwa ofisi, why don't we teremka chini tupeleke huduma mashinani? Na niwashukuru hiyo idara walikubali kuja kufanya hii huduma mashinani, na tumesema leo tuanzie Biashara Ward hapa Bondeni kwetu nyumbani, ambapo idadi ya watu wengi hapa Waislamu walikuwa lazima waende wafanyiwe vetting. Lakini vile kama vile mnaona nyuma yangu hapa, tuko na idadi ya watu wengi ambao wanashughulikiwa na inaenda vizuri so far. Area zingine za Biashara Ward pia tutakuja. Hii mambo tutakuwa tukifanya kila baada ya mwezi 3. We will reach out to other areas pia, ndio watu wapate hii huduma iko karibu na wao, kuliko kuamka asubuhi uende pale kwa ID, pale kwa DC upange laini, ukiwa hauna hii urudi pale. Tumewaleta wote hapa hivi na so far inaenda vizuri. Na mimi ni chukue nafasi pia kushukuru wakaaji na wakazi wa hapa kwa kujitokeza kwa wingi kuweza kusaidika na nafasi kama hii. Na niambie kila mtu mahali popote walipo to take advantage for now that hizi protocols ambazo zilikuwa zimetolewa, tuweza kutumia nafasi hii kuchukua kitambulisho. Kitambulisho ni chombo cha muhimu sana katika maisha kama Mkenya, kwa sababu ukiwa unatafuta kazi lazima uwe na kitambulisho. Hata laini ya simu ndio uende kutafuta, lazima uwe na kitambulisho. Usafiri pia siku hizi, ukienda kukata tikiti kama usafiri kwenda wapi, lazima uonyeshane kitambulisho yako. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana kuwa na hii ID kama Mkenya, itakufungulia mambo mengi sana. Na pia kisiasa, mtu ana haki ya kutaka kutumia fursa yake kuchagua kiongozi wake. Huwezi kuchagua mtu bila kitambulisho. Kwa hivyo tunaomba sana watu wetu, watu wasipuuze mambo kama hii, wachukue kitambulisho. Mambo ni mengi na umuhimu mkubwa sana. Na pia serikali iweze kutambua kama Mkenya lazima ukuwe na hiyo ID, ndio huduma mingi uweze kupata ya serikali. Kwa hivyo niwatakie watu wote waje tuungane pamoja tuweze kuparticipate kwa hii exercise. Wazazi walete watoto wao hapa hapa Bondeni waweze kuchukua ID. Siku ya kesho tutakuwa pale Al-Rahma opposite Mercy Mission Hospital kwa kiwanja yao pale. Mtu akisikia Al-Rahma kwa sababu ni msikiti asione kama ni Waislamu peke yake. Hata kwa ndani ya msikiti tutatumia kiwanja yao na tutafungua gate itakuwa wazi. Hiyo tunataka tuserve wale watu ambao wanatoka area ya hapo Ngala Estate, Shah Estate na Kurude Town, wanaweza kuja hapo hivyo ndani tuweze kuwashughulikia. Then the next step tutatoka hapo tuende CBD Town pale opposite msikiti, kuna kiwanja mzuri hapo pale Supreme Pharmacy, tuweke pia hema hapo.
Ili wale watu ambao kwa within area town, sokoni, wanabiashara wote ambao hawana vitambulisho waweze kuja kupata kitambulisho kama hii. Kwa hivyo niwashukuru sana, asanteni.
Pia vile vile huu ni mpango wa kwanza serikali kutoa mpango kama huu kwa wananchi.
Yes.
Je, unaona itachukua muda gani ili kukamilisha hii mpango, na pia mnatarajia watu wangapi wawe wamepata hizi IDs?
Kwa hakika hii shughuli hata siku moja haitoshi. Tayari tumeambia serikali wamejionea wenyewe. So far wameserve around by now wameserve watu 120 by now, na bado naona vile line inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo inakaa by the time tutafika jioni watakuwa wameserve over 300 people, na I'm very sure by the time wanamaliza bado watu watakuwa wengi. Kwa hivyo tumewaambia pia siku moja haitoshi. So hii ni kitu ambayo serikali inafaa kuchukua kila wakati, hata kama ni monthly ama kama ni weekly, wanateremka mashinani kusaidia watu wetu waweze kupata hizi ID, kwa sababu si kila mtu anaweza kufika kwa ofisi yao kule town kuweza kupata hii huduma. Yes. Thank you.
Ungependa kuhimiza namna gani wananchi kwa kujumla ili wengine wasiweze kuachwa nyuma ama kuachwa nje katika hii exercise? Pengine kuna yule atahisi kwamba ako kazini hakupata nafasi ya kukuja kuchukua ID, na wao je, wanaweza saidika namna gani?
It's unfortunate kwa sababu masiku ya serikali ya kazi Jumamosi hawafanyi kazi, na tungependa sana hii shughuli hata weekend, ili tuweze kutarget wale watu ambao wako kazini na hawana nafasi, lakini wale ambao maybe wako kazini na ni wazazi, because mtu kama ako kazini we assume ako na kitambulisho, lakini maybe ni mzazi na mtoto ako nyumbani, lazima akuje na mzazi. So wale tunaweza kucreate a special nafasi, tuwaambie waajiri wao wapatie time, hata kama lunch hour, achukue mzazi ateremke, akuje mtoto wake hapa ashughulikiwe. Na kama tutakuwa tumemaliza hapa, pia ofisi yao watu iko wazi. Hiyo lunch hour period pia they are very flexible, na ni watu ambao hii kazi wanaielewa vizuri na wanaifanya vizuri. Yeah.
Kwa majina ni former councillor Gibe Kasim Abdul, mzee wa Bondeni, na tunashukuru serikali sana kwa kuletea program ya ID hapa katika mtaa yetu. Tumekuja kupata kuna watu wengi sana hawajapata vitambulisho, lakini tunawashukuru sana na tunashukuru MCA wetu Mheshimiwa Fadhili Msuri kwa kufuatilia mambo na watu wetu wameweza kupata ID kwa wingi sana. Na tunataka hii program, tunaomba mheshimiwa hii program ikuwe kila baada ya mwezi 3. Itakuwa uzuri sana sababu watu wote tuwezi maliza leo ama kesho, leo na kesho, at least tupewe tena baada ya mwezi 3 tunakuwa na program kama hii. Ndio wale wana vitambulisho waweze kupata vitambulisho.
Pengine unaweza tujulisha zile baadhi za changamoto mko mnapata pale mbeleni.
Baadhi ya changamoto, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, sababu hapa mtaa Bondeni watu wengi sana ni Waislamu. Tangu Mheshimiwa Rais atoe mambo ya vetting, imekuwa rahisi sana kwetu, kwa watoto wetu, kwa madada zetu kuweza kupata ID. Tangu mheshimiwa atoe hiyo, tunashukuru sana. Sasa hivi watu wanapata ID haraka haraka.
Mngependa hii exercise ikuwe inarudiwa kwa muda gani ama inafaa ipatiwe muda kama ipi ndio mtu asijione kwamba ameachwa nje?
Hii exercise tungetaka ikuwe baada ya mwezi 3. Wale waja, tukiweza kufanya siku 2 mwezi 3, siku 2 mwezi 3, tunaweza cover watu wengi sana watapata vitambulisho. Na serikali tunaishukuru na tunaiunga mkono kwa kazi kama hii. Wakenya wengi hawakuwa wanaweza kupiga kura kwa sababu hawakuwa na vitambulisho. Wakenya wengi hawakuweza kupata huduma zingine za kiserikali sababu hawana kitambulisho. Lakini kwa sasa Mungu akijalia wanaweza fanya hizo vitu zote. Asante sana na tunawashukuru. Karibuni.
Kwa majina najulikana kama Mwanaisha Twaha. Mimi ni village elder hapa Bondeni. Tunashukuru sana kwa hili zoezi la kitambulisho kufika hapa hivi. Maanake ni vijana wengi ambao kwamba walikuwa wamekosa hii fursa, na pia tunashukuru rais wetu kutoa vetting. Maanake mambo ya vetting ilikuwa imeleta vijana wengi mpaka wakapitisha mwaka kwa maana ya vetting na kukosa kitambulisho, na ikaleta changamoto nyingi, wakakosa kupata kazi juu ya kitambulisho. So tunashukuru sana MCA wetu Fadhili ameleta ofisi mzima ya Registrar of Persons hapa hivi, na ndo hii shughuli inaendelea saa hizi, tunashukuru sana.
Tulisema mtahudumiwa wote.
Yeah.
Kwa majina naitwa Thomas Salim. Nimeleta leo mtoto wangu hapa na At least niko na morale, amesaidika, amepata waiting, sijasumbuliwa. Si kama mbeleni alipomaliza form 4, sijui jina inatingika kwa kompyuta ya birth na jina yake si zote za Kiislamu.
MCA ametusaidia.
Lakini tunapongeza MCA wetu, ametusaidia, ametutoa mbali at least. Kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana, na ukiona pia crowd ni watu wengi wenye hawana ID na si wote, wengine wako the other side. Kwa hivyo tunafurahi tumesaidika.
Majina naitwa Ibrahim Kioru Mwangi. Mimi ni mzaliwa wa hapa kwetu Bondeni, na vile rais alitoa vetting, tunashukuru sana juu watu wengi wamejitokeza, tukiongezwa na MCA wetu hapa kwetu Biashara Ward ametusaidia. Unaona venye watu wamemiminika huku nyuma yangu, ni wale walikuwa hawana vitambulisho na saa hii wamezipata. Tunashukuru tena sana.
Kwa majina naitwa Twalha, mi ni mkaaji wa Bondeni, Nakuru. Tumefurahia kwa MCA wetu kutuletea watu wa kushughulikia ID, wametusaidia. Tunashukuru Mungu saa hii tunaweza pata ID kuliko kusumbuliwa na watu wa ID. Asante sana MCA, tunakupenda.
Kwa majina naitwa Mwajuma Swalen, mimi ni mkaaji wa Bondeni. Nashukuru sana kwa vile MCA wetu ameshughulika kutushughulikia ID. Sasa watoto wetu watapata ID, tutakuwa salama hapa kwetu.
Jina naitwa Zena, mimi ni mkaaji wa Paul Machanga. Tunashukuru Mungu, MCA yetu Fadhili ameweza kutusaidia kupata ID.
Hapa hata 2 hours upate kitambulisho, iko shida.
Laini ni moja, kila mtu apange nyuma ya mwenye anafuata. Ile yenye watu wako huku kaa nje ya laini ndo tutaki. Watu wanaona kaa wanapitwa na wenzao. Kila mtu aingie kwa laini.
Polepole tu kwenye foleni, polepole kwenye foleni. Hao watu wote wanataka kitambulisho, na tuko hapa leo na kesho. Vuka hivi mwaga unga, ati watu wapange laini.